Mavoko, uamini katika mahusiano, katika mapenzi, cause mara nyingi status yako ya mahusiano ni kama unakuwa unaiweka low key, na ukisikiliza hii ngoma ya One More Night unasema put money on table, ndo mambo ya kisasa. Kwa siku hizi yani wewe unaamini kwenye pesa zaidi, hakuna mapenzi ya kweli.
Inawezekana yakawa yapo, lakini kuna sehemu yanapatikana.
Mm.
Oh yeah?
Kwa sababu hata nikikuuliza wewe Ommy,
Mm.
Mm.
unayaamini?
Nayaamini.
Yeah, of course utakuwa Ommy ameshapata mwenzake,
Mm.
Mm.
si ndio? Kama sikosei.
Ana.
Kwa lazima niheshimu hiyo kwa sababu pia ameshaamini.
Si ndio ulikuwa unaniambia mimi na mimi hapa nimeshapata. Mm.
Kwa sisi sasa ambao bado hatujaingia katika huo
Ameshaingia kwenye ndoa.
Eh.
wigo hapo,
Mm.
Mm.
tunakuwa tuna vitu viwili viwili, sitaki kukudanganya.
Maswali yanakuwa mengi.
Vijana tunakuwa tuna vitu viwili viwili kwa sababu
Okay.
Mm.
Mm.
kwanza unakuwa unatazama mtu ambaye naweza nikasema huyu nikiwa sina pia anaweza akanielewa.
Mm.
Sijui unanielewa.
Maswali yanakuwa mengi.
Wewe unatafuta, utakutana naye pia anatafuta.
Mhm. Mhm.
Wewe una ndoto noma zaidi kukutana pia na msichana pia naye ana ndoto yake.
Eh.
Kwa anaweza akataka kutengeneza ndoto kwenye ndoto yako.
Ndio mnazikusanya.
Sasa bora hata kwenye ndoto yako.
Akataka kutimiza ndoto kwenye ndoto yako.
Sasa bora hata hiyo ndoto yako wewe ndio tuikamilishe kwamba wewe ndo
Mm.
Akunyanyue wewe
father au
Mm.
alafu wewe ndio uta provide kwenye kila kitu.
sasa au basi mama ni noma, basi tutie ndoto maza tumkomalie.
Mm. Eh. Mm.
Mm.
Lakini unaweza kukuta kwamba mama A baba B.
Mm. Kila mtu ana ndoto yake.
Kila mtu ana mipango yake.
Sio wote exactly, lakini
Mm.
Mm.
tunaona yani mahusiano ya watu wengi vijana wenzetu wanavunjika kwa sababu unakuta kila mtu ana mipango yake.
Mm.
Kwa hiyo wanashindwa kukaa kwenye mstari mmoja.
Of course ukipata mtu ambaye
Na hiyo ndio ambayo inakuvunja wewe labda moyo kuweza
Mm.
mimi sasa unajuaje kama mahusiano usikiza?
kuwa committed. No, cause the way though nilivyokuona
Ah, no, kwenye swala la kuingia kwenye ndoa sasa.
Kuingia kwenye ndoa kabisa.
Yes.
Sasa nafikiri ujana.
Kwa sababu hiyo umeongea katika namna ya ndoa zaidi eh.
commitment yani.
Mm.
Sasa mimi nafikiri swala la ndoa bwana, si swala la kusema naweza nikasema namchukua huyu tu
Mm.
Mhm.
kwa sababu unajuana naye au unataka kuoa.
Mhm.
Sababu mimi na watoto wawili sasa hivi.
Oh yeah.
Okay.
Unanielewa kwa sasa, kwa bahati mbaya sikai na mama zao.
Mm.
Mhm.
Sijui unanielewa, kila mtu ana mama yake.
Mhm. Yeah.
Haimaanishi kwamba hatulei watoto, tunalea,
Mm.
Mhm.
lakini naangalia sana mwanamke ambaye nitakuwa naye kwenye ndoa, watoto wangu wawe kama yani anavyoweza kuwa na mimi,
Mm. Mm.
ndivyo hivyo anavyotakiwa watekea watoto wangu.
Mm.
Haimaanishi kwamba utakosa.
Mhm.
Na sasa usikurupuke. Ila mwanamke lazima umtambue.
Mhm.
Mm.
Tabia hazionekani kwa leo na kesho.
Mm.
Oh yeah.
The Switch.